Sasa hapo labda wasanii kama kina au Wakongo hawezi kuja katika sehemu kama hizo, maana kuna
Naam. Kwa nini hawezi kuja?
Watu na brandi zao,
Sisi tumewakaribisha. Kama hawezi kuja na sehemu nyingine anafanya.
watu na brandi zao.
Eh, sawa.
Tunaona aje kabisa hapa kaja kwenye mstari na shafanya miaka 10, 15.
Mbona tu hao wenye brand zao tumeshakutana nao kwenye usahihi.
Kuna usaili tu.
Okay.
Ni kitu labda kwa sababu hazitangazwi, lakini mnafika sehemu hao wenye brand mnakutana nao wanafanya interview.
Wao mnakutana naye.
Yeah.
Labda tusikie kutoka kwenu, labda mazingira mliyoyatengeneza kuhakikisha kila mmoja anapewa heshima yake kwa nafasi yake.
Of course, hicho ni kitu ambacho pia tunazingatia. Na ndio maana kuna katika series sio kwamba watashiriki wote ambao wamefanya usahili, kuna wengine ambao wanaona kabisa kwa ukongwe wa msanii huyu hapa nikimweka na fit, kwa hiyo sitakuwa na sababu yeye kumfanyisha usahili wakati kazi yake tayari inamuonyesha kwamba yeye ana, wewe director unataka kitu cha aina gani kwa huyo msanii. Zaidi utampa script afanye mazoezi. Kuna usahili na mazoezi, hicho ni kitu cha kawaida. Kwamba sasa hizi huwezi kumchukua msanii fulani ambaye wewe unajua kabisa heshima yake na nafasi yake ambayo amefanya, ukaja ukamweka hapo ukamwambia fanya usaili, pia itakuwa ni kukosea hiyo brand. Lakini kumpa script, kukutana, kufanya mazoezi ni kawaida.
Visual wa Super Production. Nimeshaongea mara kwanza na pia ameshaongea sana ndugu zangu hapa. Sisi lengo letu ni lile lile, kuongeza pia thamani la filamu Tanzania, kuongeza amini ajira, sababu pia hii ni fursa. Kwa hiyo kutakuwa na mikataba na nini na nini, kwa hiyo tunaongeza pia ajira kwa vijana, sawa, napunguza pia lile wimbi la umaskini. So kijana, mtu mzima, hii ni fursa, kimbilia fursa popote ulipo. Nimesema tarehe 13 tuwepo hapa jamani, karibuni sana.
Kampuni za movie ziko nyingi, kwa nini mliwachagua MKOJANI Gang
Sisi na MKOJANI Gang kwenye mkataba wetu wa mara kwanza haukuwa wa sisi kufanya nao movie au na nini. Hii imekuja baada ya kuwa karibu zaidi na sisi ni production pia, sisi tuna mawazo yetu kama sisi. Hii fursa tumeiandaa, lakini pia na yeye pia kutumia fursa yetu ameona upenyo wa kupata pia wasanii wengine wapya kwenye tamthilia yake ya Umbambamba ambayo inarushwa sasa. So naam,
Sasa mkataba ni siri hata sasa.
mkataba ni siri mzee wangu, ndio maana nikakwambia tu kuna mkataba, ila mkataba siwezi nikakwambia ulikuwaje na nini na nini.
Mbona vipi?
Hiyo kidogo ni vitu vya ndani.
Sasa vipi bwana?
Wanataka kujua maokoto yetu au nini?
Nataka kujua maokoto yakoje?
Da.
Mbona nchimba? Leo tumejiridhisha
Netflix anaiona ile pale.
kabisa, yani nikifumba macho nikifumbua naiona iko mbele.
Okay.
Kwa sababu sio uchawi wao, wanachotaka ni kazi ambazo vigezo vyao vinajulikana. Sasa kibongo bongo tulikuwa kuna vifaa tunavikosa, ndio maana watu wanakuwa waingii sana. Watanzania ni wasanii wazuri wa kuigiza, lakini kinachotushindwaga ni zile equipment.
Equipment. Okay, sawa. Lakini by the way, MKOJANI mwenyewe equipment unazo mwenyewe binafsi kwenye kampuni yako?
Yeah, nazo.
Okay.
Yeah.
Sawa, nice. Vizuri bwana. Umbambamba nowadays inaenda Afrika nzima, sababu Wasafi iko Afrika nzima.
Yes.
Africa is watching.
Yeah.
Ni matarajio yako kwa muda mrefu sana kuona kitu unachokifanya maybe Tanzania wengi wakione ama Afrika wengi wakione?
Nikisema sio matarajio yangu nitakuwa na tatizo la akili, kwa sababu unafanya kitu kwa ajili ya jamii Tanzania, East Africa. Ukishapata East Africa unaiwaza dunia sasa. Kwa hiyo hayo ni matarajio yangu, watu kuona kazi zangu katika ukubwa huo.
Okay. Okay, sawa. Mna mikataba kulipana DIAMOND Platnumz ama ulipeleka ili uweze kupata maybe exposure zaidi, explorer kazi zako watu waione watu wengi, ama ni kuna maokoto?
Kwa ukubwa wa MKOJANI nikisema natafuta hiyo Explorer kwa sasa hivi nitakuwa nina tatizo la afya ya akili, kwa sababu tayari MKOJANI anafahamika nchi nzima. Pale pana mikataba mizuri na imekaa kisheria, kazi zinakwenda.
Okay.
Yeah.
So ni okoto lenyewe.
Yani okoto kubwa sio, yani kuita okoto bado ni dogo, yani ni biashara. Unajua kuna maokoto afu kuna biashara. Yani mimi sifanyi maokoto, mimi nafanya biashara.
By the way, umepeleka ni kama partnership Wasafi kwenye Umbambamba
Sio partnership, ni producer ambaye ni na distributor.
distributor.
Mimi ni mzalishaji, wao ni executive producer kuanzia pale tulivyo kubaliana.
Okay, sawa. Nani alimapproach mwenzake kufanya naye kazi kati ya DIAMOND na wewe?
Nadhani kile kitu kilikwenda live kama tulivyoona pale katika media. Tuseme DIAMOND alitu approach kwa sababu ndo simu ilipigwa tukaambiwa twende ofisini. Sisi hatukuwa na wazo kama tutaitwa na DIAMOND. Kwa kutokea pale kwenda ofisini ndo mchongo ukakaa vile.
Okay.
Yes.
Sawa. So na pale pale mlimaliza mkataba au kwamba mlijipa space, kwa sababu wakati tunaona pale DIAMOND tu baadaye tukaona taarifa zimepublishiwa kwamba tayari Umbambamba itatoka Wasafi.
Ni kwamba pale ilikuwa public announcement, baadaye mkaenda kuzungumza ama ilikuwaje? Kwa sababu kama ilikuwa pale public announcement, basi baadaye kama mngezungumza, what if mngeshindwana, ingekuwaje?
Cha kwanza mimi nilichogundua yule Diamond ni mfanyabiashara kweli. Yeye anakuambia kama hii ni fursa naiona mimi itanitengenezea hela na nyie itawatengenezea hela. Diamond yuko busy, anakuambia una mwanasheria, muite mwanasheria, mkataba wa jinsi tunavyofanya tunataka kufanya nyinyi ni hivi, amount yenu itakuwa hivi, vipengele vitakuwa hivi. Mwanasheria yuko pale pale ofisini, ukaletwa mkataba, tukamuita mwanasheria, akaja akaupitia. After hapo vitu vingi tulikuwa tumejiridhisha kutokea pale. Kwa hiyo hata na sisi tukasema kwa mkataba huu uko sawa kama hakuna kipengele ambacho kinabadilika. Ndio maana baada ya pale tukaanza kusema tumepata mchongo Wasafi. Baada ya siku kadhaa tukaenda tukasaini. Yes.
So ukitoa Diamond kwa bosi kwako wewe, naamini mnazungumza sasa hivi. Yule mwana ni mwana wa aina gani kwa kumwangalia tu hivi na kwa story ambazo mlipiga juzi kati?
Yeye anachotafuta ni hela. Mimi nilichoona yote yanaongeleka, yeye anachotafuta ni hela. Kwa maokoto tu. Kwa hiyo kitu hiki yeye kama kwake kinaleta hela, basi anakifanyia kazi. Ndio maana unaona anafanya kazi na watu wengi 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 wengi. Kwa hiyo na mimi pia natafuta hela. Kwa hiyo mimi nilichoangalia kwamba hapa napata hela. Kwa hiyo kama napata hela wala sikuona sababu ya kujivunga, kuanza kuzungusha zungusha, issue ikawa hivyo.
Kuna ile safari ambayo mlienda kwa niliamini kwa mgonjwa Zimwi, by the way mjaribu kumpigia simu HARMONIZE lakini kama kurespond. Baada ya hapo aliwatafuta tena kwenye itikadi za kuweza kumsaidia ndugu yenu Zimwi.
Kwa HARMONIZE hakuweza kututafuta tena kwa sababu swala la msaada sio lazima. Msaada ni hiari na hata kama mtu anaweza kuwa tajiri, lakini kwa kipindi hicho mkawa mnaomba msaada naye anakuwa labda yuko busy na vitu vingine. Kwa mimi naona katika hili lilimpita, kuna mengine anaweza akatokea akasaidia, kwa sababu naye pia anasaidia vitu vingi. Lakini katika hili lazimu alitingwa kwa sababu hakuwa free, kwa sababu ilikuwa ni kwamba twende ofisini na ofisini hayupo na swala la mgonjwa alisubiri. Kwa hiyo lilipita hivyo.
Na namna alivyopokea simu mliridhika nazo? Design kwenye comment nyingi za media ambazo zilifika pale, watu walikuwa wanasema kwamba kama kurespond vizuri hivi kwenye simu,
Mimi HARMONIZE sina namba yake. Kwa hiyo sijui ukimpigia kikawaida anapokea vipi. Kama ingekuwa ni mtu ambaye nimeshawahi kuongea naye hivyo kufanya naye biashara yote, ningekuwa naweza kusema ah, hapo jamaa labda alituzingua, lakini kwa sababu mimi simfahamu, namuona tu kwenye social network na TV. Kwa hiyo sijui, kila mtu anakuwa na aina ya upokeaji wake simu. Kwa hiyo mimi naona iko sawa. Kikubwa tulielewana kwamba nitafuteni. So
na kufanya jitihada za kumtafuta ama wenzako, sababu of course nafahamu uko busy.
yeah, alitafutwa lakini ndio hiyo kwamba alikuwa yuko location, akasema akiwa free atatuita ofisini kwake. Yeah.
Sawa, nice, vizuri. Na Mkojani still una barozi nyingi sana. Kimomwe, wako wengi mbalimbali. Nataka nifahamu unazienda vipi hizi?
Nina balozi, ngoja niziorodheshe kidogo kwa sababu pia ni sehemu ya ajira yangu. Mimi ni balozi wa Kimomwe Motors ambao wanaagizisha magari. Mimi ni balozi wa Shaya Tam Snacks. Kama unapita barabarani unakuta mabango yameandikwa Shaya Tam.
Yeah, of course.
Yes, mimi ni balozi.
Zinatamba sana sasa hivi hizo vitu.
Of course, si ngoma kaipata kenge ile mamba lazima wajute. Yeah man, kwa hiyo mimi ni balozi. Unazungumza na balozi kama sasa hivi pia ni kichupa ambassador hivyo. Kwa hiyo mimi ni balozi wa makampuni tofauti tofauti na imekuwa ikiniongezea riziki siku hadi siku. Yeah.
Sawa. Mimi nakufahamu by the way kuhusu ile issue ya ndinga na nini kuagizwa na nini. Nataka nifahamu kwenye kampuni ambayo unafanyia kwenye uagizaji wa magari. Still bado unaendelea kuamini ni ubalozi wako muda mrefu sana. Be free tuzungumzie kwamba ni sehemu bado ya uhakika kwa watu wanapohitaji kuagiza magari.
Yeah, na ni kwa nini nimekuwa nimefanya ubalozi muda mrefu kuliko kampuni yoyote ambayo nimewahi kufanya nayo kazi? Kwa sababu jamaa hawana umbambamba, wamenyooka na magari yanafika ndani ya siku 45, gari zinafika, wako vizuri na tumekuwa na mahusiano mazuri ya kisheria, ya kibiashara na imeongezewa tena mkataba ni mpaka mwakani tena. Kwa hiyo Kimomwe Motors wako vizuri sana. Kama kungekuwa kuna longolongo, mimi nisingekubali kuingia ubaya, kwa sababu kama watu wangekuwa wanadhulumiwa, magari hayafiki, yakifiki hiki, sidhani kama ingekuwa ni sehemu sahihi ya mimi kuendelea kukaa kifua mbele kusema ni balozi wa Kimomwe Motors.
Okay, sawa. Okay, tumalize na hili hapa. Tusitegemee kuona any conflicts kwenye Mkojani Gangs between you and Samofi tena against. Mshaika sawa, mshamaliza kila kitu.
Ya, hiyo imeisha kabisa. Hiyo ilikuwa ni upepo mbaya ulipita, na tunashukuru Mungu limepita salama. Unajua hata mke na mume ndani wanagombana, wewe na mzazi wako, familia Mnagombana. Sasa kwa mimi na Samofi kugombana ni sehemu ya ujana na sehemu ya kazi, imetokea, imepita, na nadhani Samofi unamuona vitu vinakwenda.
Maokoto alisababisha.
Ni maokoto, ni maokoto. Kwa hiyo kuna muda lazima kila mtu atetee maslahi yake. Yeye alikuwa anatetea maslahi yake na mimi nilikuwa natetea maslahi yangu. Lakini imekaa vizuri, maisha yake yanaendelea, kila kitu kiko sawa.
Okay, to clear the air, ili swala la mwisho. Yale masuala ya mbuyu na nini ilikuwa ni joking au mwamba alichanganyikiwa kidogo kwa hasira kwamba mbuyu?
Wewe anataka kuani mind tena.